Familia ya mtuhumiwa mauaji ya watoto 14 ya raia wa Kenya aliyeuawa na wananchi baada ya kutoroka katika mikono ya polisi imekataa kumzika kijana wao ikidai kuwa inaogopa laana. Kijana huyo Masten Wanjala, kabla ya kifo chake alikiri kuwaua watoto hao kabla ya kutoroka na kuuawa na wanakijiji katika eneo la Bungoma magharibi mwa Kenya. Mzee Robert Waitila, baba wa kijana huyo, amesema licha ya kupokea wito kutoka kwa mamlaka kuuchukua mwili wa kijana wao kwa ajili ya mazishi, lakini wamekataa wakiamini kwa kufanya hivyo ni kupokea laana ambayo inaweza kuwakabili ukoo mzima. Naibu kamishna wa kaunti ya Bungoma Cornelius Nyaribai alithibitisha kutokea kwa kifo hicho kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Twitter. Polisi walisema kuwa Masten Wanjala alifuatwa na wanakijiji hadi nyumbani kwao katika mji wa Bungoma na kupigwa hadi kufa. Mnamo tarehe 14 Oktoba mwaka huu, Masten Wanjala aliripotiwa kutoroka kituo cha polisi katika mji mkuu wa Nairobi. Maafisa watatu wa polisi wa Kenya waliokuwa kazini siku hiyo wamefikishwa mahakamani kwa mashtaka kumsaidia mtuhumiwa huyo kutoroka. Bwana Wanjala alikamatwa mnamo Julai na alikiri kutumia dawa za kulevya na kuwaua wavulana wadogo na pia kunywa damu zao katika visa vingine. Mimi ni Harith Jaha.